Jambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo. Imeelezwa kuwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunashuhudiwa kitisho cha kuenea kwa imani za itikadi kali magerezani, hasa yale yanayopatikana katika maeneo yenye migogoro. Na katika michezo, afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema kikosi cha timu ya Tanzania Taifa Stars kinawasili kambini leo kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya Chani. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Baadhi ya wadau wa maonesho ya Nane Nane wameiomba sekretarieti ya maandalizi ya maonesho hayo mwaka huu Nyanda za Juu Kusini kuangalia namna ya kuwepo kwa uzio wa muda katika eneo hilo. Wadau hao wameyabainisha hayo katika kikao cha maandalizi ya maonesho hayo kilichofanyika jijini Mbeya, ambapo wamesema kuwa ni vyema kukazungushwa mabati katika eneo hilo ili kuongeza usalama wakati wa maonesho. Mwanahabari Recho Mgala anafafanua zaidi taarifa hii.
Wakizungumza katika kikao cha maandalizi ya maonyesho hayo, baadhi ya wadau hao wamesema kwamba sekretarieti ingeweka uzio wa muda kutokana na eneo kubwa kuvunjwa ili kuongeza usalama wakati wa maonyesho.
Uwanja wetu wa Nane Nane kwa maana ya fence yote ilikuwa imeshaangushwa, hiyo inaweza kuwa ni changamoto, na ndio maana sekretarieti kipindi tunawasilisha hapa tumesema kwamba tutafanya maonesho kwa kuunda vijiji ili kusaidia swala la kiulinzi, kwa maana tuweke cluster za mahema ambazo zitakuwa ni rahisi kuweka ulinzi kuliko kama tulivyokuwa tunafanya watu wametawanyika sehemu mbalimbali.
Nao baadhi ya wananchi jijini Mbeya wamesema kuwa kutokana na maandalizi kuendelea katika eneo hilo, wamesisitiza kwenda kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo maonesho yatakapoanza rasmi.
Maandalizi nayo yanaendelea. Wakulima watajifunza mambo mbalimbali, watajifunza jinsi ya kupanda na kuvuna kwa teknolojia ya kisasa na ubora zaidi. Kama unavyoona mazao kule yanaonekana yamepandwa kwa uweredi na teknolojia kubwa ambayo ipo pale.
Watanzania wenzangu, tuje tujifunze. Kwa sababu hapa ni mambo mengi ambayo yanaonyesha kama mnavyoweza kuangalia mazingira yetu kidogo yanavutia. Na sio kidogo tu, licha kusema na maboresho yanayozidi kuendelea yanavutia kwa ujumla.
Msimamizi wa ujenzi wa uwanja kutoka Wizara ya Kilimo, Mhandisi Elizabeth Mziria, amesema ujenzi unaendelea hadi sasa umefika zaidi ya asilimia 20 na kwamba utakamilika ifikapo Julai 30 mwaka huu.
Malengo ilikuwa ni kukamilisha geti kwanza pamoja na vibanda na fensi ya mbele kwanza kabla mkandarasi hajaendelea na kazi ya nyuma, japokuwa wakandarasi wote kwa ujumla walichelewa kuanza kazi. Lakini tunashukuru hata hivyo mkandarasi huyu wa geti pamoja na vibanda anaenda kwa kasi sana. Hivyo kufikia hiyo tarehe kwenye kipengele tuseme cha ukuta pamoja na vibanda kuvisimamisha tu mpaka tarehe 30 vitakuwa vimekamilika.
Maonesho hayo ya sherehe za wakulima Nane Nane yamebeba kauli mbiu isemayo chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Recho Mgala, Dream Media Habari.
Baadhi ya wakulima wa viazi mviringo katika vijiji vya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wameiomba serikali kusimamia utekelezaji wa marufuku ya ununuzi wa zao hilo kwa mtindo wa lumbesa kwa kutumia magunia yenye zaidi ya kilo 100. Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, wananchi hao wamesema kuwa changamoto hiyo wanayoipata ni ya muda mrefu kutoka kwa wafanyabiashara wanaofika moja kwa moja shambani na kushinikiza kununua kwa lumbesa, hali inayowaathiri kiuchumi. Kwa kuangazia taarifa hii, Cloud Elias anasimulia zaidi.
Wafanyabiashara hao wamesema wanalazimika kufunga viazi hivyo rumbesa ili waweze kuuza viazi hivyo, kwani wasipofanya hivyo wanakosa wateja na kusababisha kupata hasara kubwa kutokana na viazi hivyo kuharibika.
Rumbesa imekuwa kubwa afu viazi havina bei, bei haziwi bei elekezi kama inavyotakiwa.
Bei zinakuja hizi, zinakuja hizi, hatuelewi. Tunaomba bei elekezi ya viazi.
Wafanyabiashara hao pia wameiomba serikali iingilie kati swala hilo, kwani baadhi yao wamekuwa wakipeleka sokoni viazi hivyo na kushindwa kuuza kutokana na kutofunga rumbesa kama wafanyabiashara wengine wanavyofanya.
Mwaka huu debe tatu tunaweka, yaani imekuwa kero, imekuwa shida. Kulima tunalima kwa shida, kwenye umaskini huu tunasema tujikwamue, tunashindwa kujikwamua. Rumbesa imekuwa kubwa.
Rumbesa yani imezidi kwa kweli, tunaumia sana nani wakulima. Hatupati hela wakulima, tumekopa mikopo benki na hatujui kama tunaweza tukarudisha hizo hela za watu, kwa sababu ni rumbesa ni kubwa.
Nao baadhi ya viongozi wa serikali za vijiji vinavyozunguka mashamba hayo wamesema mfumo wa rumbesa umefika kikomo, kwani vinasababisha hasara, na wameiomba serikali kupiga marufuku mfumo huo wa rumbesa, kwani umekuwa na hasara kubwa kwa wakulima.
Kwa hiyo mimi naomba sana kwamba hili swala liweze kwenda kukoma. Hivyo sasa lianzie sokoni. Kukoma ina maana itakiwa lianzie sokoni.
Waziri Bashe, mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Goye sina wasiwasi na wewe, ninakutegemea. Pale ambapo utakuwa umesikia sauti hii, nina imani ndani ya siku mbili utapiga marufuku mshono wa rumbesa.
Claudio Riasim, Dream Media.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Resta Fales.
Jeshi la polisi nchini Kenya limetoa takwimu na kusema kwamba watu 11 wameuawa katika maandamano ya kuipinga serikali yaliyofanyika nchini humo Julai 7 mwaka huu, na kuongeza kuwa makumi ya maafisa wa polisi wamejeruhiwa. Wakati wa maandamano hayo ya Sabasaba, polisi walilazimika kutumia maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji katika eneo la Kangemeni mjini Nairobi. Hata hivyo, mamlaka zililazimika kufunga barabara kubwa zinazoingia katika mji mkuu wa nchi hiyo na shughuli nyingi za biashara zilifungwa kama njia ya kudhibiti machafuko hayo. Julai 7 yalipofanyika maandamano hayo ni siku ya kihistoria nchini Kenya inayojulikana kama Sabasaba, inayoadhimisha sasa miaka 35 ya kuwakumbuka watu waliopigania demokrasia na mfumo wa vyama vingi mwaka 1990. Kwingineko mjini Kinshasa, imearifiwa kuwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna shuhudiwa kitisho cha kuenea kwa imani za itikadi kali magerezani, hasa yale yanayopatikana katika maeneo yenye migogoro. Taarifa zaidi zinaeleza kwamba ukosefu wa mafunzo kwa maafisa wa magereza, uangalizi mdogo na kuwachanganya wafungwa wa kiraia na wale kutoka makundi ya waasi vinachagiza pakubwa kuzidisha tatizo hilo. Kwa hali ilivyo katika gereza la Beni katika eneo la Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC, ushuhuda kutoka kwa wafungwa wa zamani unaonyesha kuwa wafungwa huhamasishana kuwa na misimamo mikali inayoweza kusababisha hadi kwenye ugaidi. Kulingana na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, takribani watu 400 kutoka makundi kadhaa yenye silaha ikiwa ni pamoja na ADF, waasi wa AFC au M23 na hata askari na polisi waliofanya uhalifu wanazuiliwa katika gereza hilo la Beni.
Na mtazamaji, huyo ni Resta Fales katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinawasili kambini leo kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya CHAN. Huyu hapa Fabian Festo akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kitawasili kambini leo kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya CHAN inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Agosti 2 mwaka huu. Ndimbo amesema timu hiyo inatarajiwa kuweka kambi nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa kwanza ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Burkina Faso.
Ya kikosi wachezaji wana ripoti leo na kutoka alfajiri kuelekea Misri katika kambi ya maandalizi mashindano ya CHAN ambayo tumebaki takriban siku 5 hivi mashindano yaweze kuanza. Na mashindano hayo, mchezo wa ufunguzi ni Tanzania kwa maana Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Kwa hiyo maandalizi yanaanza rasmi kuelekea kwenye mashindano yenyewe. Sasa hilo la michezo kirafiki, hayo ni mambo ya kiufundi ambayo benchi la ufundi lenyewe linafahamu programu yake ikoje. Kwa hiyo sisi Kazi yetu sehemu ya utawala ni kuhakikisha kwamba kile ambacho benchi la ufundi wanakihitaji kinaweza kupatikana, kwa maana ya kambi ambayo imehitajika imeweza kupatikana pamoja na kufacilitate hivyo vitu vingine vyote. Kwa hiyo ndani ya programu ya mwalimu sasa ndio kuna hayo mambo mengine yote, kwa maana ya michezo ya kirafiki, wanajiandaa kwa namna gani na vitu kama hivyo.
Kimataifa, nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Club World Cup kupigwa leo majira ya saa 4 usiku ambapo Chelsea itacheza dhidi ya Fluminense nchini Brazil.
Shukrani sana Fabian Festo. Na huo ndio mwisho wa Dream Media habari. Endelea kutufuatia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.